Nadhani wakulima wetu wameona kinachoendelea na wameweza kutofautisha mfumo uliopita na huu mfumo mpya ambao leo kwenye eneo hili tumeufanya kwa mara ya kwanza. Lakini kipekee kabisa nitambue uwepo wa wakulima wote ambao tumekusanyika hapa leo kwa ajili ya kushuhudia mchakato huu wa mauzo wa zao letu la ufuta kwenye ukanda huu wa RUNALI ambao unajumuisha ufuta ambao umekusanywa kwenye halmashauri zetu za Ruangwa, Nachingwea na Liwale, na mnada wetu huu ambao leo kwa hesabu ya minada ya mkoa leo ni mnada wetu wa 4, lakini ukiwa ni mnada wa pili kwa chama kikuu cha ushirika cha RUNALI. Aidha, tutoe shukrani kwa wote ambao wameshiriki kuandaa mnada huu, kuanzia chama cha ushirika cha RUNALI, lakini vile vile na wataalamu wetu wa TMX ambao mmehakikisha kwamba mnada unaonekana mubashara na watu wote wameona namna ambavyo mnada umeendeshwa na matokeo wameyaona, na sasa hivi imebakia kauli yao ya kusema ndio au hapana kulingana na matokeo ya bei za mnada ambazo wanunuzi wetu wamezitoa. Tuwashukuru wakulima wote ambao tumehudhuria, kwa sababu bila ya nyinyi zoezi hili lisingekamilika. Kwa hiyo tutambue kwamba tunalo jukumu kubwa la kuwawakilisha wenzetu kwa hiki ambacho kimefanyika hapa. Kwa hiyo nitoe wito kwa RUNALI na maafisa washirika kuwahimiza zile AMCOS zote ambazo hazijakamilisha ile miamala wafanye hivyo haraka iwezekanavyo, na sisi kama mkoa tutafuatilia.
Bei ya juu ilikuwa ni 3,352, 3,352 na bei ya chini ni 3,042, 3,042. Hii ni kwa mzigo wote uliingia kwenye maghala yote saba, jumla ya tani 7,976 na kilo 190.
Nyinyi kama kioo cha jamii kwa wilaya zingine ambazo zipo hapa, kwa nyinyi ndo mnawakilisha. Kwa bei hizi mlizozisikia hizi, ufuta tunauza.
Tunauza. Unachelewa wewe tu.
Mkulima wa ufuta katika AMCOS ya Matambarale. Tunashukuru kwa minada ambaye tuliweza kuipokea na tumeipokea kwa mikono miwili. Hatuna matatizo na tumefurahi.